Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii bwana ni habari njema kwa wale mashabiki wote wa Harmonize Konde Boy kwa kitu ambacho kimehappen hivi karibuni, yani dakika chache tu zilizopita ni kwamba Harmonize kupitia kurasa wake wa Instagram, tunafahamu kwamba alikuwa kimya kwa muda kidogo tokea akutane na majanga ambayo ni kwamba wimbo wake wa Sandakalawe ulikuwa umeshushwa kule YouTube na ulikuwa tayari umeshafikisha views takriban 600,000. Sasa kwa sasa hivi ninavyozungumza na wewe ni kwamba wimbo ule wa Sandakalawe umerudi tena back on YouTube katika channel yake, lakini sasa umeleta madhara. Kama unavyofahamu ni kwamba kulikuwa kuna ushindani mzito sana kati ya Harmonize, ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu wote hawa walikuwa wameachia ngoma wote at the same time. Namaanisha kwamba Harmonize Konde Boy aliachia Sandakalawe, alitangulia Kiba and then alitangulia Diamond Platnumz akaachia ngoma yake ya Kamata video, and then akaja akaachia kwanza Kamata, and then ALIKIBA naye akaja akaachia nyimbo yake inayofahamika kwa jina la Salute, na Harmonize naye pia akaachia Sandakalawe. Hizo zote tunazungumzia kwanza audio vision. Lakini sasa kutokana na ule ushindani ulivyokuwa mkubwa, zote zilikuwa tayari zimeshafikisha million views ndani ya muda mfupi tu, ndani kama ya siku mbili mbili zote zilikuwa zina million views katika mtandao wa YouTube. Lakini sasa kitu ambacho kilicho happen ni kwamba nyimbo ya Harmonize ilikuwa inasuasua kidogo, nazungumzia Sandakalawe. Lakini sasa baada ya muda kidogo ni kwamba majanga yakatokea na wimbo ukawa umeshushwa kule YouTube kutokana na issue za hati miliki, na hiyo update nilikuletea tokea siku ya jana. Sasa ni kwamba kutokana na kudoda kidogo kwenye upande wa views katika ngoma ya Harmonize Konde Boy, ambapo tulikuwa tunategemea kwamba ngoma ile ingefanya mambo makubwa kwa sababu ilikuwa imepokelewa vizuri mno ukilinganisha na ngoma nyingine zote, hata kuzidi hata ile ngoma ya Kamata ya Diamond Platnumz, kwa sababu ngoma ya Harmonize ndani ya masaa mawili, ndani ya lisali moja tayari ilikuwa ina views 111,000 kupitia ukurasa wake wa YouTube. So sasa hivi baada ya kama siku moja ile ni kwamba ndipo ikapigwa strike kutoka katika moja kati ya kampuni kubwa tu ambazo zinasimamia kazi za wasanii huko South Africa. Kampuni inafahamika kwa jina la Empire ambayo ilikuwa inasimamia moja kati ya kazi maarufu tu. Kulikuwa kuna ngoma ambayo imetoka tokea mwaka jana, na ngoma ile bwana ilikuwa ni ngoma ambayo ilitrend sana, na sasa hivi ikafanywa remix pamoja na Burna Boy. Sasa katika ile ngoma ndipo ngoma hiyo ngoma ndio iliyoleta utata, kwa sababu biti iliyotumika katika ngoma ile pamoja na ngoma hii hapa ya Harmonize Konde Boy ya Sandakalawe zilikuwa zinafanana. So kwa kawaida ni kwamba iwapo kama biti zikiwa zinafanana, kukiwa kama vile kuna baadhi ya midundo ambayo ipo mule ndani imetumika mara kwa mara au imetumika kwa muda mrefu zaidi ya sekunde 18, basi unaweza ukastrike na moja kwa moja kazi ile ikashushwa. So hicho ndo kitu ambacho kilichotokea. Kwa hiyo hao Empire, wasambazaji wa muziki kutokea pande za South Africa, ambapo ili biti la mapiano lililotumika katika ngoma ya Sandakalawe ya Harmonize likaleta utata kidogo na ngoma ile ikawa blocked kwa upande wa Tanzania. So baada ya hapo sasa watu wengi sana walikuwa kwa siku ile, ni kwamba siku ile ndio siku ambayo Harmonize alikuwa yuko Ikulu, alikuwa ameenda kuperform live mbele ya Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na wakati anaperform huko ndipo mambo kidogo yakawa chembo ile YouTube, kiasi kwamba ngoma ikawa imepigwa strike kama hivyo nilivyokuambia. Kwa hiyo baada ya hapo tukafuatilia kiundani na tukamfuatilia Harmonize alikuwa amenyamaza kimya, na tukafuatilia pia katika management pages za kwake za wakina Mjerumani, Chopa na watu wengine kama hao wakina Jembe, tukakuta wote wamenyamaza kimya. Sasa tukawa hatujajua kwamba je, wamelichukulia kuna hatua gani wameamua wachukue kuhusiana na swala hili. Lakini sasa siku hii ya leo masaa mawili yaliyopita, kama nilivyokuambia hapo mwanzoni mwa video hii, ni kwamba Harmonize yeye mwenyewe sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa habari njema kwa wadau na watu ambao wanamfuatilia na kumsupport kazi zake za muziki. Ni kwamba yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba ameweka posti, na posti hiyo bwana imekuwa ni habari njema sana kwa watu ambao wanamsupport Harmonize, kwa sababu tokea siku ya juzi alikuwa yuko kimya, hakuna update yoyote, hakuna promotion ya ngoma hiyo, alikuwa amenyamaza kimya kabisa. Lakini sasa ni kwamba Mnyamwezi Harmonize bwana amerudi tena na akaweka posti ambayo ilikuwa inasomeka kwamba baada ya kuweka kipande cha video cha ile audio vision ya wimbo wake wa Sandakalawe, ni kwamba Harmonize ameweka Caption ambayo inasomeka kwamba we back on YouTube baby. Hapa akaandika kwamba the video is tomorrow morning saa 4. Hapa akacheka sana akasema kwamba them ready, oya let's go, hashtag Sandakalawe. Alikuwa anamaanisha kwamba wamerudi tena YouTube, na sasa hivi ni kwamba kitu kingine sasa cha kujazia ni kwamba video inatoka siku ya kesho saa 4 asubuhi. Kwa hiyo watu wakae tayari. Kwa hiyo kitu ambacho kimehappen ni kwamba nadhani itakuwa management hizi zimefanya mawasiliano, yani kati ya management ya Harmonize Konde Boy na management ya Empire ambayo ilikuwa inasimamia copyright beat ya hii ambayo imetumika katika hii beat. Maana ngoma inaitwa Abalugu nadhani kitu kama hicho, ndio ngoma ambayo zimefanana beat na nyimbo ya Harmonize, na nimeshaelezea hiyo swala katika video iliyopita. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unajua kabisa nini nazungumzia. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na hii ni mara ya pili kama nilivyosema kwamba ni mara ya pili kwa Harmonize kupigwa strike na ngoma zake kushushwa YouTube. Hii ni ngoma ya pili. Sasa baada ya kusettle hilo tatizo, baada ya kulisettle ni kwamba Harmonize sasa ameamua aachie na video, kwa sababu alikuwa anashindwa hata kuachia video, japokuwa huku wenzio ameshaachia. Ukizungumzia ALIKIBA ameachia leo video yake ya wimbo wake wa Salute, na pia vile vile Diamond aliachia tokea jana video ya Kamata. Sasa Harmonize anakuja kuachia kesho saa 4 asubuhi video yake ya wimbo huu hapa wa Sandakalawe. So alikuwa anashindwa kuachia video kwa sababu ukiachia video the same thing applies, ni kwamba kwenye video pia kuna audio vision mule mule ndani, na of course audio kama ina matatizo pia hata video nayo pia ingeshushwa chini kama the way video ya Uno ilivyokuwa imeshushwa. Kwa hiyo alikuwa amekwama katika upande huo, kwa hiyo alishindwa kuachia video, na hivi sasa ameamua sasa kwamba ameahidi kwa baada ya kusettle na hii audio kurudi YouTube, basi anaachia na video kabisa kumaliza matatizo. Lakini sio tu kwa upande huo wa audio, wa upande wa YouTube pia vile vile amesema kwamba we back live all digital platforms stream street banger. Amesema hivyo akiwa anamaanisha kwamba amerudi tena katika digital platforms nyingine. Ukiachana tu na YouTube ni kwamba pia katika digital platforms nyingine kama vile Deezer, iTunes, Play Store Music, bila kusahau Spotify, Boomplay na Audiomack. Pia vile vile ngoma hiyo imerudi, kwa hiyo watu waendelee kustream na kuhave fun. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hicho ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanasikilizia, maanake watu wengi sana walikuwa wana ile sintofahamu kwamba and what's going on, what's popping, what's cracking kuhusiana na ngoma hiyo ya Harmonize. Na watu wamekuja kucheki hapa, watu wamekuja kumsupport na kumtia nguvu na kumtia moyo, kwa sababu anapitiaga huyu jamaa huaga anapitiaga matatizo mengi sana, hususan katika kazi zake za muziki. Huaga beat zikiwa zinafanana tu na nyimbo nyingine huaga mara nyingi zinagongwa strike. So Wema Sepetu na yeye pia amekuja akamsupport Harmonize, maana ameposti video na yeye pia akiwa anacheza wimbo huo wa Harmonize wa Sandakalawe na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni wanapeana support nadhani. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Unazungumziaje issue ya ngoma ya Harmonize kurudi online sasa hivi? Unaweza ukastream na kuitazama YouTube, na kesho anatoa video. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.